Mwambie acha, acha kwenda, simama, simamisha hiyo pikipiki, mshushe mtoto. Mtoto ameng'ang'ania koti la baba yake anarushwa. Mshushe mtoto, amekataa. Mshushe, yani hatusikii. Wakawa wanapiga kelele sana, wanatoka huku wanakimbia. Walitoka kaka wengine dukani wakaruka kwenye maji, wakakimbia kwenda kuokoa, lakini hawajafanikiwa. Mtoto huyo akaondoka, baba akiwa ameanguka chini. Alivyoanguka chini akanyanyuka hivi, mtoto akaenda. Ina maana angebaki hapo hapo, mtoto angeokolewa na wale waliofuata. Mimi ni Mama Bite. Jina kamili ni Mama Bite linalojulikana mtaani hapa. Tukio hilo lilivyoanza kutokea, huyo kaka alikuja akiwa amebeba mtoto kwenye pikipiki. Alifikia hapa, akayumba sana, aliyumba sana, aliyumba, akapita hapa akiwa anayumba. Nikiwa nimesimama hapo na watu wengine wako kwa juu. Tukamwambia acha, acha kwenda, simama, simamisha hiyo pikipiki, mshushe mtoto. Mtoto ameng'ang'ania koti la baba yake anarushwa. Mshushe mtoto, amekataa. Mshushe, yani hatusikii. Gari limesimama hapo, ambalo hilo gari ni la Tuazi. Akaja akalizunguka kwa nyuma yake. Kwa nyuma yake pale kuna mfereji. Ule mfereji umejaa maji na hapa pia palikuwa pamejaa maji, ndio maana hata gari lilishindwa kupita. Magari mengine yamesimama hapa, mengine yamesimama kwa juu. Basi yule kaka sasa alivyopita kwa hivi kuanguka hapo, mimi sijaona, maana mimi niko kwa upande wa huku. Walioko upande wa juu ndio walioona. Wakawa wanapiga kelele sana, wanatoka huku wanakimbia. Walitoka kaka wengine dukani wakaruka kwenye maji, wakakimbia kwenda kuokoa, lakini hawajafanikiwa. Mtoto huyo akaondoka, baba akiwa ameanguka chini. Alivyoanguka chini akanyanyuka hivi, mtoto akaenda. Ina maana angebaki hapo hapo, mtoto angeokolewa na wale waliofuata.
Nyie kama raia kwa muda huu hapo mmechukua jitihada gani kuweza kumsaidia?
Kumsaidia huyo mtoto. Mtoto hatujaweza kumsaidia kwa kweli, kwa sababu maji yalikuwa ni mengi na sisi ni wanawake hatuwezi kuruka. Wanaume walioruka walichelewa, wakakuta ameshaondoka.
Na mpaka sasa hivi je, utaratibu gani ambao unaendelea ili kumpata mtoto?
Utaratibu unaoendelea sasa hivi, bado watu wako kwenye harakati za kumtafuta mtoto kuanzia jana mpaka na leo, na wengine bado hawajarudi na mafanikio bado hatujayaona.
Na je, mtoto alikuwa na umri gani?
Mtoto alikuwa kama umri wa miaka 6 au 7 hivi, muonekano wake.
Na wewe kama Mwabite una rai gani kwenye uongozi wenu wa mtaa kuhusiana na mazingira yenu?
Uongozi wetu wa mtaa ni uongozi mzuri sana kwa kweli, maana unafuatilia matatizo yanapotokea. Ndio. Na kuna ushirikiano mkubwa sana kati ya wananchi wa mtaa wetu huu.